Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na waheshimiwa wengine wote na wakazi wa Kenya, hamjambo. Mimi naongea kwa niaba ya watu wa Kariobangi. Nimeona mheshimiwa wangu mzuri Bazenga aka Gakuya. Jambo nataka kusema, Team Dollar ni mtu mwenye ameweza kusaidia vijana wengi. Team Dollar ameweza kuingiza vijana 200 Green Army City Hall. Amefanya kazi hajafanya? Vijana Ulaya, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Seychelles, ameweza kupeleka vijana 100. Ni uongo, ni ukweli? Wameangusha ndovu, hajaangusha? Wameweza kuturudisha nyuma sana. Nikisimama hapa mbele naambia Katua, usikuwe na wasiwasi. Sisi kama vijana wa Kariobangi tutakushika mkono na tutakuweka hapo, usiogope. Na watu sio wajinga. Watu wa Kariobangi wanajua nini imeendelea. Watu wa Kariobangi wanajua ni nini imefanyika, na tuta revisit 2027, tuta revisit. Na huo jamaa mkimuona aambiwe atatembea, atatembea. Huo jamaa msimuogope kumwambia atatembea. Asubuhi nikiamka 6:30 nimeweza kuona Sonko wa Masonko ameweza kuambia watu maisha ya Honorable Babu Owino iko hatarini. Tusisifanye wajinga, tumeona tujaona. Alafu ni nini tunakuwa na wasiwasi? Mheshimiwa Stephen Kalonzo, penye utasema sisi kama vijana tutaenda hapo, tutaenda hapo. Wamama wa Embakasi North, wamama wa Nairobi, tutawapeleka hapo, tutawapeleka hapo. Hao ni wazazi wetu. Mimi nikisema wale, nikimalizia nasema hivi, Bwana Spika, Bwana Spika, sasa Kariobangi imeachwa bila mtu. Tumeweza kurushwa phase 4, phase 5. Bwana Spika, na kuomba Kariobangi imebaki bure. Na Ndovu alikuwa anasaidia. Mwezi wa 8 ndio hii inafika. Vijana kazi yao itaisha, vijana 200 contract itaisha. Wataenda wapi na Godfather amelala? Wataenda wapi? Mimi nikiwa mmoja wao, nafanya kazi na county. Mheshimiwa aliweza kuniingiza county. Mwezi wa 8 ikifika tutaenda wapi? Kazi yetu imeisha na tutarudi kwa mawe na tutakuwa waizi. Kwanza mimi ni mbaya. Mwezi wa 8 ikifika tutarudi kwa mawe. Tutarudi kwa mawe. Sasa mimi Bwana Spika, nakuomba hawa watu ambao waliweza kuingizwa kazi na Ndovu, Joel Munuve Kimanzi, nakuomba usikubali wapotelee hivyo. Usikubali kazi yao ishe mwezi wa 8. Baba yetu ameweza kulala hapa. Alikuwa ni only one call. Unapita, unapenya. Mimi kwanza ameniwekea wakili anaitwa Shadrack Wamboi. Huyo ni wakili wangu na siogopi kusema. Wanipeleke penye watanipeleka, niko na wakili Shadrack Wamboi. Kwa hivyo Bwana Spika, hawa vijana 200 usikubali wapotelee hivyo. Wewe sasa ndio baba yetu. Any message, kitu yoyote inatakikana, patia Lukita tufikia kwa ground. Bana boy, nimeongea. Asante. Acha nimalizie. Asante sana. Nikimalizia, Kariobangi tunapatia Katua tumpatii. Kariobangi tunapatia Katua tumpatii. Katua ukiingia pale assembly, Katua ukiingia pale assembly, ukuwe mjanja na akili ikuwe juu, asikuwekee kumbo kidogo. Hawa watu wanaweka kumbo. Usikubali wakuwekee kumbo kidogo. Mama Joel, mama yetu, mimi nakuomba uweze kupatia Katua baraka, aweze kusimama pale Kariobangi.
Hatutakuangusha, hatutakuangusha. Mimi nikimalizia, naomba Bwana Abbas, Bwana